Uzuri wa injili ni huu: usipoiamini sasa hivi wakati tunahubiri, itatumika kuhukumu siku ile. Ndio uzuri wa injili.
Yohana sura ya 14 mstari wa 6.
Aha. Ndio.
Yesu anasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu anasema. Aha. Ndio.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio.
Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba.
Aha. Aha.
Tangu sasa mnamjua tena mmemuona.
Tena mmemuona. Aha.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha.
Ndio. Aha. Yes.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Mhm. Mm. Mhm.
Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake.
Yesu anaeleza wazi, hakuna njia ya mbinguni kwenye dhehebu lolote, hata ambalo nalichunga mimi, hili kanisa ambalo na mimi ni mchungaji, halina uwezo wa kuokoa roho ya mtu.
Ndiyo.
Hiyo ni taasisi, hilo ni dhehebu, ni mahali tu watu wakusanywe, wafundishwe ukweli, wakiukubali, wakiukataa sawa. Hakuna kanisa linalookoa, hakuna msikiti unaookoa, hakuna mchungaji anayeokoa, hakuna shehe wala padri wala paroko wala mtume wala nabii anayeokoa. Mwokozi ni mmoja tu, jina lake ni Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu pekee ndiye Mwokozi. Yeye ndiye aliyemwaga damu yake msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi na kwa ajili ya kugeuza uteka wa mtu kutoka dhambini. Yesu alipokuwa akikaribia kwenda msalabani, wakati anawashirikisha wanafunzi wake ile meza ya Bwana, alisema, kunyweni, maana hii ni damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Hakuna nguvu nyingine ya kuondoa dhambi kwenye maisha ya mtu zaidi ya damu ya Yesu na nguvu za Roho Mtakatifu. Hata uwe na kanisa la namna gani, uimbe mapambio, urukeruke, uchezecheze, ukimbie, kama damu ya Yesu haijakuosha, kama utu wako wa ndani haujatakaswa na nguvu ya damu ya Yesu, wewe utaendelea kutenda dhambi huku ukitaja Bwana asifiwe, shalom, tumsifu Yesu Kristo, mwanakondoo ameshinda, lakini dhambi zinakushinda. Kwa nini? Kwa sababu dhambi haziogopi dhehebu lolote. Dhambi zinaogopa uwepo wa Yesu Kristo ndani ya mtu, maana yeye pekee ndiye mwokozi wa ulimwengu. Kitabu kile cha Yohana sura ya 16, Yohana 3:16 na hadi 18. Yohana 3:16.